Mgawanyo wa madaraka kwa kweli bado kwa mujibu wa rasimu hii nilivyoipitia bado kuna tatizo. Najua katika taifa kuna mihimili hiyo ambayo ni mitatu. Kuna bunge, kuna mahakama na kuna serikali. Muhimili wa mahakama ni muhimili ambao ni very sensitive kwa sababu mahakama ndiye mioyo ya maisha ya watu. Kwa sababu kwenye mahakama ndiko kila mtu anakotegemea kwamba atakwenda kupata haki yake, aidha kwa kuporwa, kwa kudhulumiwa, kwa kutumia nguvu ya mtu ambaye amemzidi, kwamba mahakama itatoa haki. Sasa ninapata wasiwasi kwamba ni kwa nini sasa bado tena hii mahakama watu wakiisha teuliwa, kuna rais atateua miongoni mwa majina matatu ya watu watakaopendekezwa na tume ya utumishi wa mahakama. Sasa majina yale matatu yanayopendekezwa na tume ya utumishi wa mahakama yatapelekwa kwa rais kwa maana ya kumpata mtu mmoja ambaye atakuwa ni jaji. Kwa sababu kuna jaji, kuna kaimu makamu wa jaji na kuna majaji wengine. Uteuzi wao utakuwa kwenye mfumo huo, watateuliwa na rais, lakini kwa kupitishwa kwanza na hiyo tume ya utumishi ya mahakama. Sasa nimejaribu kupata wasiwasi kwamba bado inaonekana kwamba rais akishateua tena hilo jina ndani ya majina matatu anayopelekewa, bado huyu mtu anatakiwa aende tena kwenye bunge kuthibitishwa na bunge. Sasa najaribu kupata wasiwasi ambacho mimi nadhani kwamba inatakiwa pia kwenye hiyo rasimu tutapeleka maoni, hata mimi nitapeleka maoni kwamba kwa sababu bado maoni yanatakiwa, ndio maana hii rasimu imetoka. Kwa hiyo watu wasifikiri kwamba ndio katiba tumeipata, bado iko kwenye mchakato. Kwamba sioni sasa kama bunge liko huru na bunge ni muhimili unaojitegemea. Mbunge alafu jaji akapelekwa tena kwenye bunge kuthibitishwa. Unaona?
Na atahojiwa pale.
Na atakwenda kuhojiwa. Sasa bunge ni muhimili mwingine na mahakama ni muhimili mwingine. Kwa hiyo tayari hapa tunaonekana kwa picha ya kawaida kwamba bado bunge litakuwa lina mandate ya kumuingilia jaji mkuu kwenye shughuli zake za kimahakama. Na inaonekana sio muhimili ambao sasa ambao una uhai. Kwa nini jaji aende bungeni akaapishwe? Kwa hiyo mimi nadhani kwamba yakishachaguliwa hayo majina yapelekwe kwa rais kama ilivyopendekezwa. Baada sasa ya rais kupendekeza, ataapishwa na rais. Lakini hiyo shughuli iishie hapo. Sio tena kwamba achukuliwe tena apelekwe tena bungeni. Bungeni wakamuoji, wakamwambie na nini. Itakuwa inaonekana bado tena bunge litakuwa linaingilia maamuzi.
Alafu baadaye na yeye atakuja kumwapisha mbunge ambaye alimhoji.
Baadaye na yeye tena anakuja kumwapisha mbunge ambaye alimhoji. Kwa hiyo mimi naona hapa ni vice versa, kitu ambacho kitawachanganya Watanzania. Mimi nadhani hii katiba sasa inayokuja iwe wazi, iwe transparent. Haya mambo ya kupitishia huku na nini, kwa sababu hata hayo majina matatu yanayopelekwa kwa rais, mimi nilikuwa nataka hii tume iundwe na baraza ambalo litakuwa huru kabisa, linaweza likapatikana. Kwa mfano tume ya uchaguzi imeelezwa vizuri sana kwenye katiba hii, kwenye hii rasimu ambayo tunataka kuipata, namna tutakavyopata tume ya uchaguzi, kwamba itateuliwa na maspika wa pande zote mbili, majaji wakuu wa pande zote mbili, ambao hawatakuwa wanasiasa na hawatakuwa wanachama wa chama chochote, na hizo nafasi zitapatikana kutokana na CV zao. Ni mtu ambaye atakuwa na stashahada ya juu, ambaye kwa hiyo hiyo nafasi itagombewa na mtu mwingine yoyote ambaye hatakuwa na uhusiano na serikali wala chama. Kwa hiyo mimi nadhani uteuzi tena wa rais, pamoja kwamba kupelekewa yale majina matatu, unapunguza imani ya yule jaji anayekwenda kupointiwa na rais kwamba nimemteua huyu. Kwa sababu gani? Mimi labda ni rais wa Jamhuri ya Muungano, Takuita hapa dada yangu, nitaletewa jina lako na la mwingine, nitasema sasa Amina, nitakupigia simu na kuomba uje ofisini. Bwana Amina, sasa nakuteua. Kwa sababu hatuwezi kujua, labda anamuita kwanza. Anasema sasa nachukua jina lako nalipeleka. Kwa hiyo katika hii bwana nataka tufanye kazi, usiniangushe. Sasa inashusha sana imani kwamba serikali inaweza ikatumia interest hiyo ya kutotenda haki kwa mahakama kwa watu wengine ambao watakuwa serikali itakuwa inaona kwamba hawako nayo vizuri. Kuna watu wanakwenda kuifungulia serikali mashtaka, kuna watu wanakwenda kudai haki zao nyingi kwa maana ya serikali labda imeonea, imefanya nini. Sasa kama rais atamteua jaji, akasema jina nimeliteua hilo, naomba mumpitishe huyo, na kwa kweli ni lazima atapitishwa, kwa sababu sidhani kama rais atapingwa. Maana akisema rais nimemchagua huyu, bunge litaenda kupitisha tu. Lakini kwa nini? Kwa nini iwe hivyo? Kwa nini rais ndio ateue hilo jina? Kwa hiyo mimi nataka hilo swala la uteuzi wa mahakama, kwa sababu ni muhimili unaojitegemea, liishie sasa kwenye hicho chombo cha mahakama ambacho ni cha utumishi, kwa sababu kitawekwa Kwa mujibu wa kanuni zitakazowekwa kwenye katiba, ndicho kiwe chombo ambacho kitafanya hizo kazi za kuteua. Pengine sasa chenyewe kitasema katika haya majina tuliofanyika mchakato tumempata huyu ndio tunataka awe jaji mkuu, rais amwapishe. Lakini sio tena wapeleke kwa rais, rais apeleke tena kwenye bunge, bunge nalo lianze. Mimi nadhani hiyo mahakama hii itakuwa bado hatuna haki nayo sana kwa wananchi kama inaweza kututendea haki. Kwa hiyo nadhani hilo nalo ni tatizo ambalo nimeliona, lakini vile vile kwenye mahakama hii inasema kwamba kwenye hii rasimu inasema jaji mkuu atawajibishwa kwa mujibu wa katiba hii. Atawajibishwa na nani? Katiba iweze, kwa sababu katiba ni maandishi ambayo yametengenezwa na mawazo ya watu, lakini iainishwe kwamba akikosa mtu atapelekwa mahakamani, atafungwa. Rais akimteua huyo akishamwapisha ataondolewa na rais kwa katiba kanuni hii hii. Hiyo haijawekwa wazi. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo vinasababisha Watanzania tunapata shida kwamba leo jaji mkuu wewe akikuonea utamshtaki wapi? Unaona hivi huyu jaji mkuu ameninyang'anya, amenidhulumu shamba langu, hivi nitakwenda kumshtaki wapi? Katiba inasema ataondolewa kwa mujibu wa katiba hii, lakini haijaainisha kifungu kwamba ataondolewaje na utaratibu upi utatumika kumuondoa, haupo. Umeandika tu katiba hii. Sasa katiba hii ina mambo mangapi? Ina vipengele vingi. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Alafu lingine nimejaribu kuona pia kwenye nafasi za mbunge ambaye ataweza kuondoka kwenye ubunge kabla ya kipindi cha bunge kuisha. Kwa maana kile kipindi cha miaka 5. Kile kipindi cha miaka 5 kinapokwisha, na maana wabunge wote zile nafasi zinakuwa wazi, kwa maana muda wako umekwisha. Lakini mbunge anaweza akalazimika kuondolewa kwenye bunge ndani ya kipindi ambacho bunge halijamaliza muda wake, kwamba inatakuwa replacement ya yule mbunge. Kwamba utaratibu kwamba
Hakutakuwa na chaguzi ndogo.
hakutakuwa na chaguzi ndogo, sawa, lakini utaratibu wa kumpata mbunge anaye cover ile nafasi, kwa maana labda mbunge amepatikana makosa mengine, amefukuzwa au amekufa au kwa sababu nyingine yoyote, kwamba apatikane afatiwe na mwingine aliyekuwa anamfuatia kwenye kura za maoni kwenye chama chake. Wakati sasa tuko kwenye mfumo wa vyama vingi, kuna vyama vingi ambavyo vinashiriki kwenye hizi siasa sasa, kwamba kwenye kura za wananchi walizopiga hao watu wametofautiana kwa asilimia ngapi katika hizi kura walizozipata. Kwa hiyo usiwepo uchaguzi mdogo, lakini afatie yule aliyekuwa anafuatia wa pili baada ya yule aliyeshinda kwa kutokana na wingi wa kura, lakini sio kwa mtu aliyekuwa kwa maoni kwenye chama alichotokea huyo. Kwa hiyo hapo mimi nadhani itakuwa inabeba sana maslahi ya chama ambacho kitakuwa labda pengine kimepata nguvu ya kuweza kushikilia ile nafasi. Kwa hiyo hiyo nafasi nadhani kusiwepo, lakini ateuliwe tu yule ambaye anakuwa anamfuatia yule katika ushindi wake kwenye kura za ubunge, badala ya kwenda huko kwamba wamchukue mtu kwenye chama ambaye pengine hata alipata hata kura 3 za wananchi, lakini kwenye kura ndani ya chama kwamba alimfuatia basi ndio ateuliwe. Mimi nadhani hiyo nayo pia ni marekebisho ambayo nadhani natoka tena tupeleke maoni yetu kwa maana ya kurekebisha hiyo rasimu.
Haya, moja ya kitu ambacho mimi namuona nakiona ni muhimu kwa mhimili wa taifa lolote ni swala la usimamizi wa rasilimali. Usimamizi wa rasilimali zilizopo katika nchi hiyo, katika eneo hilo. Na tumeona kupitia ile rasimu hakuna sehemu ambayo imeonyesha kwamba rasilimali za nchi hii, rasilimali za muungano, rasilimali za Tanganyika kama serikali tatu itapita, ama rasilimali za zanzibar zitakuwa chini ama zitasimamiwa au zitaendeshwa kwa mujibu wa katiba. Hili huoni kwamba ni hatari kwa taifa kwa sababu rasilimali zote maana yake zitakuwa chini ya serikali.
Sasa mimi nadhani nikizungumza hapo kwenye swala la rasilimali, unajua ni kwamba katiba, kwa mfano katiba ya Marekani ni kakijitabu kadogo sana, kafikia hata kurasa 20. Lakini angalia wa Marekani wanavyofanya vitu vyao, uchumi wao, rasilimali zao. Ni nani anaweza akatoka hapa akaenda Marekani akasema anawekeza, tena akasema mimi nitajipa 50% nyinyi 49? Haipo.